Asubuhi tulipata fursa ya kuanza uchaguzi wetu na nafasi takriban 7 zilipigiwa kura, 7 kwa 8. Na katika uchaguzi huu wajumbe wamefanya kazi nzuri na ya kupongezwa, na mjipigie makofi kwa kazi nzuri. Na kwa kuwa mmefanya kazi nzuri ya kuhakikisha demokrasia inakuwa ipo, ningependa nichukue nafasi hii kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Kulikuwa kuna nafasi ya mjumbe mmoja kutoka UWT kwenda wazazi. Nafasi hii iligombaniwa na watu watatu. Iligombaniwa na ndugu Zainab, ndugu Sakina na ndugu Bimkubwa. Hawa ndio walikuwa wagombea mjumbe mmoja kutoka UWT kwenda wazazi mkoa. Mkurugenzi wa uchaguzi, tupe raha. Kwa maana hiyo, raundi ya kwanza kura zilipigwa na ndugu Sakina alipata kura 48, ndugu Bimkubwa alipata kura 44, ndugu Zainab alipata kura 35. Kwa kuwa tunaongozwa na kanuni ikituhitaji kwamba mshindi azidi zaidi ya nusu ya kura halali zilizopigwa. Kwa msingi huo ikatubidi turudie wale wawili ambao kutokana na wingi wao wa kura tukarejea uchaguzi kwa kumpigia kura ndugu Sakina na ndugu Bimkubwa Mohamed Omar. Baada ya uchaguzi huo, ningependa sasa niyatangaze matokeo kama yalivyo. Ndugu Bimkubwa Mohamed Omar, kwanza kura zilizopigwa zilikuwa 114. Kura zilizoharibika ni kura 2, kura halali ni 112. Ndugu Bimkubwa Mohamed Omar amepata kura 46 na ndugu Sakina Haji Mbaru amepata kura 66. Kwa maana hiyo tunapenda tumtangaze ndugu Sakina Haji Mbaru ndiye aliongoza kwa kura na ndiye ataiwakilisha UWT kwenda jumuiya ya wazazi mkoa. Yuko wapi ndugu Sakina? Hayupo? Angalau usimame unawapungia mkono wajumbe. Haya, wapungie basi wajumbe. Haya. Lakini pia tulipiga kura
Sio siti watoke
kuchagua,
Naomba watu wasogee hiyo, hao wanaotangaziwa waje mbele.
mbele kutoka hapa mpaka hapo hapo waje hivi. Basi.
pia haina shida, wanaweza kuja.
Naomba msogee mbele.
Pia tulifanya uchaguzi wa nafasi
Wache
Wache, wacheni.
ya mwakilishi kutoka, naomba tupate utulivu, nafasi ya uwakilishi kutoka jumuiya ya UWT kwenda jumuiya ya vijana mkoa. Na hapa pia tulikuwa na wagombea watatu, tulikuwa na ndugu Mkitu, ndugu Khadija na ndugu Warda. Raundi ya kwanza ndugu Mkitu alipata kura 63, ndugu Khadija alipata kura 19 na ndugu Warda alipata kura 46. Lakini kwa msingi ule ule wa kikanuni zilikuwa hazijazidi zaidi ya nusu, kwa anatakiwa kuanzia 65 kwenda mbele. Kwa msingi huo tukarudia watu wawili, tukarudia uchaguzi kwa ndugu Mkitu Juma Ali na ndugu Warda Rashid Mohamed.
Kura zilizopigwa zilikuwa ni 110, kura zilizoharibika ni kura moja na kura halali ni 109. Baada ya kuhesabu kura hizo, ndugu Warda Rashid Mohamed amepata kura 40 na ndugu Mkitu Juma Ali amepata kura 70. Kwa msingi huo tunamtangaza kwenu ndugu Mkitu Juma Ali kuwa ndiye mwakilishi wa jumuiya ya wanawake kwenda jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM. Ndugu wajumbe wa mkutano huu mkuu wa UWT, pia tulifanya uchaguzi wa kumchagua mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa. Nafasi hii iligombaniwa na watu watatu, iligombaniwa na ndugu Stara Hamisi Salim, iligombaniwa na ndugu Hidaya Omar Rajab pamoja na ndugu Latifa Musa Kasim. Kura zote zilizopigwa ni kura 131. Kura iliyoharibika ilikuwa ni moja na kura halali ni kura 130. Ndugu Latifa Musa Kasim amepata kura 5. Ndugu Hidaya Omar Rajab amepata kura 46. Ndugu Stara Hamisi Salim amepata kura 79. Kwa msingi huo tunamtangaza ndugu Stara Hamisi Salim kuwa ndiye mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa aliyechaguliwa na mkutano mkuu wa jumuiya ya UWT. Ndugu wajumbe, pia ningependa kusoma kwenu matokeo ya wajumbe wawili wa Baraza Kuu la UWT kutoka wilaya ya Mkoani. Katika uchaguzi huu tulikuwa tuna wagombea 6. Tulikuwa tuna ndugu Bishora Abdallah Silima, ndugu Dhulfa Mkubwa Abdurrahman, ndugu Fatma Sharif Ali, ndugu Bimkubwa Mohamed Omar, ndugu Mariam Mohamed Khamis na ndugu Kulthum Suleiman Jabir. Kura zilizopigwa zilikuwa ni kura 130, kura zilizoharibika ni kura 7, kura halali ni 123. Ndugu Kulthum Suleiman Jabir amepata kura 33, ndugu Mariam Mohamed Khamis amepata kura 36, ndugu Bimkubwa Mohamed Omar amepata kura 40, ndugu Fatma Sharif Ali amepata kura 41, ndugu Dhulfa Mkubwa Abdurrahman amepata kura 44 na ndugu Bishora Abdallah Silima amepata kura 65. Kwa msingi huo, nafasi hii ilikuwa inahitajika wajumbe wawili wa Baraza Kuu la UWT mkoa kutoka wilaya ya Mkoani. Kwa msingi huo tunamtangaza kwenu au tunawatangaza kwenu ndugu Bishora Abdallah Silima na ndugu Dhulfa Mkubwa Abdurrahman kuwa ndio wajumbe wa Baraza Kuu la UWT mkoa kutoka wilaya ya Mkoani. Wako wapi? Hawapo. Haya, asante. Pia tulifanya uchaguzi kwa nafasi hiyo hiyo kwa wajumbe kutoka wilaya ya Chake Chake. Kwa upande wa wilaya ya Chake Chake tulikuwa tuna ndugu Fatma Ara Amur, tulikuwa tuna ndugu Bishara Musa Masud, tulikuwa tuna ndugu Asha Ali Khamis, tulikuwa pia tuna ndugu Biubwa Seif Hamis, ndugu Biasha Memchenga na ndugu Kalima M Amur. Kura zote zilizopigwa zilikuwa ni 116. Kura zilizoharibika ni kura 4. Kura halali ni 112. Kwa msingi huo, ndugu Fatma Aramuri amepata kura 19, ndugu Bishara Musa Masud amepata kura 20, ndugu Asha Ali Khamis amepata kura 21, ndugu Biubwa Seif Khamis amepata kura 47, ndugu Ghanime M. Amur amepata kura 48 na ndugu Asha Amemchenga amepata kura 87. Kwa msingi huo, tunapenda kuwatangaza kwenu ndugu Asha Amemchenga na ndugu Ghanima M. Amur kuwa ndio wajumbe wa Baraza Kuu la UWT mkoa kutoka wilaya ya Chake Chake. Ndugu wajumbe, pia tulifanya uchaguzi wa kuchagua mjumbe wa Baraza Kuu na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa. Mjumbe wa Baraza Kuu na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa. Tulikuwa hapa tuna ndugu Fadhila, ndugu Asha na ndugu Ashura. Raundi ya kwanza ndugu Fadhila alipata kura 15. Ndugu Asha alipata kura 55 na ndugu Ashura alipata kura 56. Kwa misingi ile ile ya kikanuni hakuna aliyezidi zaidi ya nusu, tukarudia uchaguzi. Baada ya kurudia uchaguzi huu tulimpigia kura ndugu Ashura na ndugu Asha. Kura zilizopigwa ni kura 121. Kura zilizoharibika hakuna. Kura halali ni 121. Ndugu Asha Mohamed Omar amepata kura 48. Ndugu Ashura Abdalla Simai amepata kura 73. Kwa msingi huo tunamtangaza kwenu ndugu Ashura Abdalla Simai kuwa ndiye mjumbe wa Baraza Kuu na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kutokea mkoa wa Kusini Pemba. Hongera sana. Ndugu wajumbe, pia tulifanya uchaguzi wa kuchagua wajumbe watatu wa Baraza Kuu la UWT Taifa. Matokeo yake hapa si zile kura tulihesabu. Tulihesabu. Nimesahau, kumbe tumeandika matokeo kweli. Haya. Nafasi za wajumbe watatu wa Baraza Kuu la UWT Taifa. Tulikuwa tuna ndugu Raya Suleiman Hamad, ndugu Hadia Miraj, ndugu Raisa, ndugu Salha, ndugu Asha, ndugu Tatu, ndugu Zuhura, ndugu Mariam, ndugu Mwajuma na ndugu Samra. Katika uchaguzi huu kura zote zilizopigwa ni 128. Kura zilizoharibika ni kura 3. Kura halali ni 125. Baada ya kuhesabu kura hizi, matokeo ni kama yafuatayo. Ndugu Raya Suleiman Hamad amepata kura 13. Ndugu Hadia Miraji Ame amepata kura 14. Ndugu Raisa Salum Mohamed amepata kura 19. Ndugu Salha Abdul Wahid Abdalla amepata kura 26. Ndugu Asha Abdalla Omar amepata kura 27. Ndugu Tatu Mohamed Usi amepata kura 43. Ndugu Zuhura Mgeni Othman amepata kura 49. Ndugu Mariam Suleiman Khamis amepata kura 52. Ndugu Mwajuma Hija Kipenda amepata kura 69. Ndugu Samra Bakari Yusuf amepata kura 89. Kwa msingi huo, tunapenda kuwatangaza wajumbe watatu wa Baraza Kuu la UWT Taifa kutoka mkoa wa Kusini Pemba kama ifuatavyo. Wa kwanza ni ndugu Samra Bakari Yusuf aliyepata kura 89. Wa pili ni ndugu Mwajuma Hija Kipenda aliyepata kura 69 na tatu ni ndugu Mariam Suleiman Khamis aliyepata kura 52. Mariam Saidi Khamis aliyepata kura 52.
Kwa msingi huo, hao ndio wajumbe watatu wa Baraza Kuu la UWT Taifa kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Ndugu wajumbe, kipekee pia nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kutusaidia kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Tumechukua muda kidogo, lakini ilitubidi tufanye hivi. Haikuwa kwamba tunataka kuwapotezea muda, bali ni kuhakikisha demokrasia ya UWT na chama chetu inachukua nafasi yake. Kwa hiyo kwa nafasi hii ningependa naye nimkaribishe msimamizi mwenzangu mkuu wa wilaya ashukuru kama alivyoshukuru mimi, alafu matokeo yale tutayakabidhi mkoani kwa utaratibu mwingine. Mkuu wa wilaya, karibu sana, tuendelee, niendelee na mimi kusaini palipobakia.
Wamalize kabisa. Wamalize.
Mkuu wa wilaya bado atashukuru, alafu tutaenda zetu.
Wamalize. Mwenyekiti bado.
Mwenyekiti bado?
Bado.
Mheshimiwa DC, basi kwa sababu kina mama jeshi kubwa, ifanye wewe hiyo kazi kwa sababu kina mama jeshi kubwa.
CCM hoye! Akina mama hoye! Kweli akina mama ni jeshi kubwa. Kwa kweli, kwanza na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza uchaguzi wetu huu wa salama na amani. Imani yangu nyote mumeona kwamba uchaguzi ulikuwa wa wazi, hakuna mtu ambaye alidhulumiwa, kila mmoja nafikiria karizika kutokana na matokeo yalivyotolewa. Niwaambie, tuendeleeni kushikamana, tuendeleeni kushirikiana kwa kukijenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi, CCM hoye! Lakini chengine, kwa sababu mie ni mama alafu ni kiongozi ambaye ni mwanamke, au sivyo? Natambua kwamba mwanzoni tulikuwa na makundi mengi, kila mmoja alikuwa na kundi lake. Sasa hivi yale makundi yote tuyaondoe, tujenge chama chetu. Sasa mwisho kabisa, na mimi nimetakiwa nimalizie hapa ambapo amepaacha mwenzangu. Tunajua kwamba uchaguzi wa mwenyekiti tumefanya kwa awamu mbili. Mwanzo kabisa tulichagua Bi Zuena, tukaja Bi Mkubwa pamoja na Biraya. Kura zote halali zilizopigwa zilikuwa ni 131. Hakuna kura yoyote iliyoharibika hapa, jipongezeni CCM oye! Lakini kwa yale matokeo ya mwanzo, Bi Zuena aliibuka na kura 61, Bi Mkubwa kura 43 na Biraya kura 27. Lakini kutokana na kanuni zetu hatukufikia pale ambapo tulitakiwa, ikatubidi sasa turejee uchaguzi, na hatimaye mtanange wetu ukaendelea baina ya Bi Zuena Mohamed Haji na Bi Mkubwa Hamisi Mohamed. Kwa hiyo kura zote zilizopigwa zilikuwa ni 117. Hapa tulivuruga kidogo, kura mbili tuliziharibu. Kura halali ni 115. Matokeo ni kama ifuatavyo. Bi Mkubwa Hamisi Mohamed amepata kura 48 na Bi Zuena Mohamed Haji amepata kura 67. Kwa maana hiyo, tume yetu hii ya uchaguzi leo hapa kupitia mkuu wa uchaguzi ambaye ndo mimi ninamtangaza rasmi Bi Zuena Mohamed Haji kuwa ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kusini Pemba.